Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji na shukran kwa kuungana nasi kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Wenyeji wa Teso Kusini wamevumbuliwa njia mpya ya kulima kwa kutumia jembe linalokokotwa na pikipiki. Madhumuni ya uvumbuzi huo, kulingana na mfadhili wa mashindano hayo, mwanaharakati wa haki za binadamu Okiya Omtatah na mkewe Emma Muya, ni kuelimisha jamii jinsi ya kuongeza ajira na kuzuia utovu wa nidhamu kwa waendeshaji pikipiki. Hata hivyo, mkewe Omtatah amewashutumu waendeshaji pikipiki kwa kutumia kazi yao ya kubeba wasichana wadogo na hata kushuhudia kuwepo kwa mimba za mapema miongoni mwa wasichana wadogo.
Leo nimewaleta pamoja ili niwapatie pia ujumbe wangu. Katika Kenya hii area ya huku kwetu na ya Coast yaongoza kwa mimba za mapema, na wale wasichana wengi wamepatiwa mimba, ukiwauliza wengi wanakwambia ni yule kijana wa bodaboda.
Tunaona kwamba hata nikiwa nyumbani naweza lima, naweza fanya kazi ingine, nitumie pikipiki yangu kulima.
Katika maisha kuna muhimu ya kujipanga. Mjipange na mshirikiane na wenzenu na shida haitawashinda. Hiyo teamwork, planning and execution ndio nimeona hapo.
Mtazamaji, kwingineko ni kwa mshukiwa mmoja wa wizi wa kahawa aliuawa mapema hii leo huku wengine wanne wakifanikiwa kutoroka kichapo cha wakulima waliokuwa wamejitokeza kwa wingi kuwawinda walipojaribu kuiba kahawa katika kiwanda cha Kanake eneo la Komothai, Githunguri. Tayari walinzi watatu wa kiwanda hicho wamekamatwa na wanawasaidia maafisa wa polisi katika uchunguzi. Kulingana na wakulima hao, walinzi hao watatu hawakutoa habari zozote wakati washukiwa hao walipovamiwa kiwanda hicho majira ya saa 9 alfajiri.
Wakati tulipigiwa simu, tukaamka sisi wote, tukakuja mara moja. Kufika pale kwa mto, karibu na mto, ndio tukaona kitu ya white imekaa kama ya white hapo karibu na mto. Tukamulika. Kumulika hivi, wanaume watano wakaamka mara moja, wakatoroka. Sasa wakati huo tukaanza kupiga duru, tukapiga duru kila kona hii factory, watu wote wakasikia hiyo duru. Sasa kusikia hiyo nduru, walicover every side of the factory. Wakati huo ndio wanne walitoroka, lakini mmoja alishikwa.
Na makundi ya wacheza densi ya BBK na Drodi kutoka nchini Tanzania ndio washindi wa mwaka huu katika hafla iliyofana sana ya wachezaji densi iliyohusisha wachezaji kutoka mataifa ya Tanzania, Kenya, Kongo, Rwanda na Uganda. Wachezaji hao walikuwa wameletwa pamoja na mradi wa Slam Dance Africa unaolenga kuwatambua na kuwainua vijana walio na talanta. Madereva wameendelea kuhimizwa kuwa waangalifu wanapoendesha magari msimu huu wa sikukuu. Askofu mkuu wa kanisa la Orthodox ametoa onyo kufuatia kuongezeka kwa ajali barabarani kutokana na uendeshaji mbaya.
Na kuomba tena wakase kamba kuhakikisha kwamba madereva wetu wameendesha magari kwa njia inayofaa ili Wakristo na wananchi wote waweze kusherekea na kuvuka mwaka wakiwa na furaha.
We know the family very well. The five people who died, they were actually known to us, and we are not happy. The drivers should actually take care the way they are driving, because we are losing so many lives.